Na hapa maandiko yanasema nitakutoa kwenye hiyo saa ya uharibifu. Kwa uharibifu unaokuja haulikumbi kanisa kamwe. Labda wewe mwenyewe ujikatae, ujitenge peke yako, lakini haulikumbi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna mlango ambao Mungu ameushusha, umewekwa mbele yako, uko wazi. Haleluya! Kwa wakati adui wanapigana, wanaleta matatizo kwenye nchi, iwe ni njaa, iwe ni nini, kuna mlango wa watu wa Mungu kutokea. Wakati wanahangaika chakula, sisi kuna mlango wa kufuata chakula. Wakati wanahangaika uchumi, sisi kuna mlango wa kufuata uchumi. Mwambie jirani yako, funguka ufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui wetu ambao wote walikuwa wamejipanga kwa ajili yako watapiga magoti mbele zako, watakusujudia na watajua kwamba unapendwa na Mungu.
Amen.
Unapendwa na Mungu. Kila unapopita wanajua kwamba umeokoka kweli. Mashetani yanajua kama umeokoka kweli. Shetani anatambua aliye wa Mungu kweli. Haleluya.
Amen.
Yesu alipoenda kule kwa Gerasa, aliposhuka yule yale mapepo yaliyokuwa kwa yule mtu yalisema hivi, una nini mwana wa Mungu? Yanajua huyu ni mwana wa Mungu. Mbele yake mlango uko wazi, na wewe mlango ambao Mungu anaachilia mbele yako, anasema kwa kuwa umelishika neno langu, nami nitaweka mlango uliofunguliwa mbele yako, mlango ambao hapana awezaye kuufunga. Haleluya!
Amen.
Huwezi kufunga riziki ya mtu, huwezi kufunga baraka za mtu, huwezi kufunga malango ambayo yamefunguliwa na Mungu, huwezi. Mwambie yule adui yuko anajiandaa kuja kukusujudia. Kila anayepanga mabaya kwako yuko njiani kuja kukusujudia. Yupo anakuja. Amini ninachokwambia hiki. Hebu soma huo mstari wa 7. Usikilize hapo.
Mstari wa 7 nasoma: na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana na afungaye, naye afunga wala hapana afungaye afunguaye.
Afunguaye.
Ishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wa 6.
Wa 6 nasoma: yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba usikie hilo neno. Haya, malizia wa 8, urudie hapo ili wajue.
Mstari wa 8 nitasoma: nayajua matendo yako, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Ndiyo. Na wewe unachunguza haya matendo uliyo nayo.
ambao hapana awezaye kuufunga,
Atukisha hapo kwa nini?
kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu.
Atukisha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijitazame kama una nguvu kidogo. Mungu hizo nguvu anazichukua ni kubwa kwa kumetunza neno lake. Pamoja kwamba huna uchumi wa kutosha, lakini umetunza neno la Mungu. Yeye anasema nimekuja, nimeweka mlango uliofunguliwa mbele zako na hapana afungaye. Hapana afungaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna atakayefunga mlango. Mlango wa neema ufunguliwe kwako kwa jina la Yesu. Mlango wa baraka ufunguliwe kwako kwa jina la Yesu. Wakati naongea mambo, angalia ni vipi ambavyo vimefungwa na adui. Mstari wa 9 anasema yule adui atakuja kusujudia mbele zako. Maana yake ni baada ya kuona mlango wako haufungiki, kila wakijaribu kufunga hawawezi, nashindikana. Itakachotokea ni kuja kwako kusujudia na kukuambia unapendwa sana na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi sijui unaelewa kwa nini amesema Nimeweka mbele zako. Yaani mlango umewekwa mbele na uko, na yeye ndio mwenye ufunguo wa Daudi. Akifungua mlango hakuna wezaye kufunga mwingine, na akifunga hakuna wezaye kufungua. Hebu mwambie jirani yako, kuna mlango mbele yangu umefunguliwa. Mwambie kuna mlango mbele yangu umefunguliwa. Sijui kama unaelewa kama mimi. Sijui kama unaelewa kama mimi. Nisikilize, kuna vitu unaweza kushangaa umepita mahali mpaka wewe mwenyewe ukajiuliza, nimepitaje pitaje hapa? Nimefanyaje fanyaje haya yote? Wakati unafanya hukuelewa, lakini baada ya kufanya unajiuliza, nilitoa hii hela wapi? Hapa nimefanya, mbona pesa nimetoa nyingi, nimefanyeje hapa? Kuna mlango ambao Bwana kuanzia sasa anaufungua mbele yako, hakuna atakayeweza kuufunga kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa Mungu afungue mlango na uweke mbele yako, upate mahali pa kupita. Kama walifunga miguu wakasema huna pa kutokea, hiyo minyororo ikakatike kwa jina la Yesu, alafu ukatokee kwenye huo mlango. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, mlango wangu umefunguliwa. Mwambie umasikini, minyororo ya umasikini na ikata, minyororo ya migonjwa ya ugonjwa na ikata, minyororo ya kukataliwa na ikata. Mimi nina nguvu mbele kwenda kutokea kwenye ule mlango ambao Yesu ameuweka mbele yako. Hiyo minyororo iliyofunga miguu usipige hatua, ikate. Hiyo minyororo ya umaskini, magonjwa na kila kitu kibaya ikate.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Huo ukuta ambao umewekwa kwamba hakuna mlango wa kwenda kupita, mlango upo.
Amen.
Yesu ameweka mbele zako. Mlango wa kupata mtaji upo.
Amen.
Mlango wa kupata kazi upo.
Amen.
Mlango wa kuinuliwa kwenye kazi zako upo. Mlango wa kuongezeka wateja kwenye ofisi yako upo. Mlango wa kuongezeka huduma kwako upo. Mlango wa kuongezeka baraka kwa Bwana upo. Na kuanzia sasa ukafunguliwe na uwekwe mbele zako.
Amen.
Uanze kuziona hizo baraka.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Simama kwa miguu yako miwili. Nasema si ndio nilikuwa nimefikia hapa pa kusikiliza. Hapo ndio pametosha. Roho wa Mungu amesema hapo ndio pametosha. Naomba kama kuna mtu anaweza kaimbisha Roho wa Bwana. Roho wa Bwana, anzisha wimbo, alafu ufunike macho yako, uinue mikono yako juu, umwambie Mungu asante kwa kuweka mlango uliofunguliwa mbele zangu.
Pokea sifa.
Mwambie Bwana asante kwa mlango uliofunguliwa.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Kitamani kusogea madhabahuni, sogea. Haleluya. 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 Yesu. Bwana afungue malango yako, akate minyororo iliyokuzuia kupiga hatua, afunue macho yako ambayo ameshindwa kuona huo mlango ambao umefunguliwa kwa mbele yako, uone na kisha umuvu kwenda kutokea pale kufuata kile ambacho kilikuwa kimeshindikana kwako.
Wa Bwana, pokea sifa Bwana,
Lakini yupo Bwana mahali hapa, yupo Yesu mahali hapa, afungue kila vifungo vilivyokuwa vimefunga ili uweze kutoka kwenye mlango. Na Mungu ametenda kuanzia saa hii. Mungu asante kwa ajili ya malango haya. Mungu asante kwa ajili ya mlango huu.
wa Bwana,
Tazama hata wanafunzi mlango kutokea umeweka.
pokea
Tazama wafanya biashara na wafanya kazi, kila aina ya watoto wako wako hapa, milango yao imefunguliwa. Jehova Shama, ninaenda kusimama kinyume na kila azuiaye, huyo amepigwa kwa jina la Yesu. Na uzuri umesema wanakuja kusujudia mbele zetu. Hivyo naomba ukalitimize neno hili na ulithibitishe katika ulimwengu wa nyama. Nami nikiomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuseme amen. Mungu awabariki sana. Tembea kifua mbele. Mungu amekwisha kutenda. Adui zako wanajiandaa kuja kusujudu mbele zako. Haleluya. Barikiwa na Yesu. Mungu awabariki. Tuandalieni muziki mzuri, ikiwezekana ule ule. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Mungu awainue. Mungu awainue kwa jina la Yesu. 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 Na Mungu amekwisha kuwaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Naomba basi tukaagane hapa na Mungu.